Moka kidogo hapo.
Bwana ni mkarimu kabisa, mazingira ndio hapa.
Hapo ndo hapo. Ungewaza mule pale.
Nyumba yenyewe ndio hapa.
Odi oje.
Wenyewe.
Eh, karibu. Eh, kama sawa.
Safi, pole.
Shwari shwari.
Jambo.
Naona umepoa tu hapo,
Jambo jambo.
Safi kabisa.
mpumzika zako una baya.
Aje kwa.
Ah, salama kabisa.
Salama tu.
Safi, karibuni karibuni. Chukua benchi leo.
Ah, benchi.
Eh, mjisikie mko nyumbani kabisa.
Ah. Hivi unajua mabenchi ya amani?
Poleni. Maana majasho majasho nini? Mbali mrefu sana.
Ah, safari ilikuwa ni ndefu, safari ilikuwa ni ndefu.
Unajua vijiji vya kwetu huku hali ya hewa ndio hivyo saizi.
Kweli kabisa.
Eh.
Oh, she.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana mwenyeji wetu mwenye
Karibu mkae.
Da.
Eh, na nyinyi wenzangu ni wageni kijijini.
Eh, wageni sana. Sasa bwana, sisi tumetoka mjini.
sisi.
Ndio.
Tunamuulizia mwenyekiti. Mwenyekiti wa huu mtaa. Sasa sijui tutampata wapi?
Ila kwa tulivyoelekezwa ni mazingira haya. Sasa sijajua mwenyekiti yuko wapi.
Naweza nikachamba kwa kidogo tulikotoka.
Fikiria unajibusti kidogo.
Nashukuru kabisa. Eh, ni bebe na meza.
Ah, vijana taratibu taratibu taratibu. Lazima muwe na heshima. Kijiji cha wapi hichi?
Ah, nashukuru.
Sio unaingiingia kijinga kijinga hapo.
Sasa tukakaa bwana.
Nimekaribisha maji, soda, sio unachukua meza. Unajua hii meza aliweka nani hapa?
Sasa samahani, najua nimekosea.
Ah, shukuru, tusamee.
Haya, chukua soda unywe.
Ila sisi wa mjini sisi.
Na wewe unakunywa maji haya.
Ah, mimi ni chambe tu kwa, unajua ko bwana.
Eh, naona chukua hii hapa hii.
Shika hii.
Na nyinyi wenzangu mmetokea wapi?
Ah, bwana anko, kama tulivyosema awali kwamba sisi tumetoka mjini. Tumeamua kuja katika hiki kijiji kutafuta fursa mbalimbali. Tunajua maisha changamkeni.
Ah,
Ndio.
Kwa hiyo tunamuulizia mwenyekiti kwa sababu wewe ni mwenyeji wetu, naomba tuonyeshe kwa mwenyekiti kwa sababu tushaonyeshwa kwamba ni mitaa hii hapa.
Pia vile vile hapo wakati tunakuja mazingira haya ni kweli tunatafuta fursa, lakini cha zaidi hapo kuna vitu tunajifunza jifunza kwa sababu vimaeneo vingi sana ni vya utalii utalii nini, tumeonaona nini miti huko misitu misitu ya ajabu ajabu nini.
Ya.
He, majina yenu basi. Tuanze majina yenu. Ehe, tuanze kujitambulisha huko. Wewe jina lako nani?
Sika mwenyekiti huyu jamaa mwenyewe kama
Ngoja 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 ngoja. Kama nani tujitambulishe. Tumeomba msaada utuonyeshe mwenyekiti. Eh? Unatuambia tujitambulishe.
Huyo mwenyekiti hata nikionyesha lazima nijue nani nampeleka kwa mwenyekiti. Kama ni wavamizi. Mnapoingia mtaani kwa watu lazima mjitambulishe.
hapana. Hapana, sisi ni raia wema kabisa.
Hapa mmekwisha ingia. Mkitoka mkaacha vitu vya ajabu, tutamfuata nani? Lazima tujue amefika nani. Naomba uelewe. Hiki ni kijiji kina wenyewe.
Hiki ni kijiji. Kijiji ni watu na watu ndio sisi.
Sasa kwa nini mnauliza kwa mwenyekiti?
Si wageni.
Inabidi ukubali.
Nashukuru.
Oh, tuleta unyamwezi mwingi sana.
Nashukuru. Naomba tuwe na busara hapa.
Tuwe na busara.
Watu hatuwezi kujua sisi hapa ni wageni, sisi hapa ni wageni, hatuwezi jua mtu tunayeongea naye ni nani.
Cool down, cool down. Oa maniga. Sheria tu. Tupoe.
Hapa tupo.
Tupoe. Tuleta ujanja mwingi hapa unakuta tunakaangwa.
Sasa na kuna madili sana huko, totozi nini za kitosha nini.
Tujitambulishe tu. Ah. Ya.
Si unajua kule kule hamna.
Usifanye tulia, huku hakuna malaya. Sasa anko bwana, tujitambulishe tu kama sisi tulivyosema, sisi ni raia wema kabisa.
Ndio.
Mimi hapa naitwa Gama. Mimi naitwa Gama.
Majina mimi naitwa Lau Jacobo Londiwa Ushansa Mpegeulige Mgololi Mfinyo onge hivyo tu, yani hivyo tu, ukifika mpaka hapo jina limeto.
He, yangu na wewe unaitwa nani?
Bwana anko, mimi naitwa Kitimbwi, natokea mjini huko. Ndio hivyo.
Sawa.
Hatuna mambo mengi. Tumepoa.
Sawa sawa.
Tumepoa.
Mimi nashukuru kwa fahamu na labda niwatambulishe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtu ambaye mnamuulizia ni mimi.
Ah.
Hii himaya yote ni ya kwangu.
Wewe ndio kaka, wewe ndio mwenyekiti wa
Mimi ndo mwenyekiti.
Ha.
Na mimi ndo najua taratibu, mila zote ambazo tumeziweka kwenye kijiji hichi.
Kumlazi bwana mwenyekiti.
Hapo
lazima muwe na heshima.
Kumlazi bwana.
Hapo mwenyekiti, naomba nisamehe kwanza. Usinidharau usiyemjua. Mimi japo sikutambua kwamba unaweza ukawa wewe ndo mwenyekiti. Tunashukuru sana kwa kufahamu, japo naomba utusamehe.
Wewe ndo mwenyekiti wa kwanza.
Unajua wengine tuliko toka mjini huko ni tofauti na kijijini huko. Nashukuru sana kwa kufahamu mwenyekiti, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Lakini sijajua kama utakuwa umetupokea kwa moyo gani, lakini ndio hivyo yani kifupi.
Haya, shida yenu ni hipi niwasaidie?
Kwanza kama tulivyosema hapo awali kwamba hii miguu ni ya kwako, japo ipo kwenye mwili wetu. Shida yetu bwana ni sisi tumetoka mjini huko tumekuja hapa kwenye kijiji chako, tupate hata hifadhi, tuweze kutafuta fursa mbalimbali. Naona tunapiga na picha hii, usije ukasema labda nini, labda Bunduki.
Bunduki, labda bunduki. Japo inaweza ikaua hii.
Hapana. Hii tunapigia picha. Kwa hiyo tumekuja kutafuta fursa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupate kahifadhi japo hata siku mbili tatu. Kidimbwi madem nini peace. Huku yani tunapata peace yani.
Peace ndo nini? Ndo nini peace?
Yani peace yani Yani peaceful, peaceful yani amani, peace.
Shedede yani.
Za kuenjoy nazo kudangaluka. Amani.
Dangaluka.
Kudangaluka yani sio kudanga hafu kuruka, kudangaluka, kudangaluka.
Ndio nini kudangaluka?
Hicho ni Kinyamwezi.
Kudangaluka tena? Hebu tuongee maneno yenye heshima na busara.
Sawa sawa. Sasa yani mazingira fulani ambayo tunaweza tuka enjoy, tukajiposition, tukajiachia nini.
Sio
Si unajua tena. Tutaka enjoyment yani tumekuja furahia huko. Kutumbaisha mazingira.
Nitakachokifanya
Tourist.
Mazingira nitawapa mkaenjoy.
Mazingira.
Na hifadhi mtapata.
Na hifadhi.
Tenda mtadhurura huko, jioni ikifika mnafika. Mnapata chakula na mnapumzika. Kikubwa uaminifu.
Uaminifu.
Kikubwa nini?
Uaminifu. Wa makofi kwa mwenyekiti.
Anza nilianza kupiga makofi.
Oh. Choice. Au katuonyeshe. Bwana wewe ndio mwenyekiti wa kwanza kuwa kijana duniani. Unajua Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Leo mwenyekiti, kesho rais.
Wale sana mwenyekiti.
Unaanza kutembea na
Haya maeneo yote
ya hiki kijiji.
Kwa maeneo yapo chini ya hii nyumba. Kwa hiyo niwaonyeshe sehemu ambayo nyinyi mnaenda kurelax.
Tuko relax.
Tena njia hii. Kisha yetu Huko ni sehemu tulivu na sehemu yenye amani kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni kwa hiyo mtafanya mambo yenu yote, jioni ikifika, mnafika wapi? Nyumbani. Kwamba nyinyi nendeni mkafanye michezo yenu yote.
Hauna baya.
Jioni ikifika basi inabidi muwasili nyumbani.
Hauna baya.
Maana na mimi naenda kuandika ripoti kwamba nimepokea wageni. Mambo yatakaa sawa. Basi hamna shida.
Tunashukuru mwenyekiti.
Safari Sawa, najua safari njema.
Tunashukuru mwenyekiti.
Hauna baya.
Mimi niliwaambia
Ukishika mchanga wa sukari.
Niliwaambia sehemu nyepesi. Njoo niwaonyeshe.
Sio huko bwana, ni huko mwenyekiti amesema.
Pale pana professional college Njombe, si ndio?
Professional college.
Sasa unachukua ile P unaweka pembeni, ile C unaweka pembeni na ile N unaweka pembeni, alafu inakuwa Peace of Njombe. Kuna peace twende.
Wewe unawaza pisi tu.
Wewe umeambiwa huku, sisi tumeonyeshwa huku, wewe unaenda wapi huku?
Lakini hiki ni kibao.
Wewe unazingu, wewe unafuata pisi tatizo wewe.
Haya baba.
Haya nenda.
Midabangulo.
Nenda.
Mchedede mzee.
Wewe unawaza midabangulo, nenda.
Niwekee mfukoni basi.
Sasa wewe unaona hii mfukoni inatosha hii? Wewe umeshakulewesha juisi wewe kunywa ya mwenyekiti pale.
Mwenyekiti usimalize. Kamepoa mwanangu. Apongeze mwenyekiti.
Hivi
kametulia nini?
Ndio sehemu za kujimwaga.
Uwe na totozi nini una enjoy namna hii tu. Ah, wanangu nilijua tu mwenyekiti anaga jambo dogo wanangu, nilijua ni mambo ni mazuri mwanangu, yani msitumepoa. Msitumepoa mwanangu, nimemkubali kinoma mwanangu, yani haya maisha tutaenjoy na kaka wiki hizo. Wiki hizo tatu.
Mzee wa mishedede. Ngona machale kapusha, yani ukisikia harufu ya pisi tu mjomba kananika shasimama bundi katanda tu.
Da, wanangu, ila msitu. Mwanangu msitu kama unatisha tisha hivi mwanangu, na wasiwasi nao kabisa.
Ah, mwanangu unazingua hizo pigo za chuo mpaka saizi bado unazo mwanangu.
Mwanangu nyinyi muaminini tu mwenyekiti, muaminini
jembe wenyewe mwanangu, unaogopa nini mwanangu? Hakuna mauzauza wala nini.
Kwa mazingira yamepoa kao stabei mwanangu.
Au tuchukue wiki hizo, wiki tano tuna enjoy mwanangu.
Sawa. Kubali, nakubali.
Mchawi minati tu mipira.
Sasa ndio hiyo.
Tanua si unajua. Kubabake Mtume Muhammad la walai. Shaingia mziki wa vibegwa.
Wanangu msiguse
Mbona kama kajifti mwanangu, mwanangu mtoto kakari mwanangu.
Toa hizi hizi.
Ah, hizi ndo bahati zenyewe mwanangu. Wewe mwanangu, achia uzito kwanza hii mali.
Wewe nani karusha? Huku juu kuna mtu. Oya.
Tuangalie kwanza jinsia mwanangu.
Acha ujinga.
Akana jinsia mwanangu, kana bahati mwanangu. Oya mwanangu, enjoy na mali. Unaogopa nini? Vitu vya kawaida mwanangu.
Oa. Oa, uchawi upo wazee wangu, uchawi upo. Oa, mbona kama sha kwa na machale kapusha.
Mwanangu shika, angalia mali mwanangu. Mali imetulia mwanangu.
Msishike huo mdoli, msishike.
Angalia mwanangu, mali kametulia kabisa hiyo.
Mwanangu mjui ulikotoka Msishike huo.
Kalivyopoa mwanangu.
Msishike huo. Oa mwanangu tupa. Unajua
Nini tena? Oa balia.
Hebu angalia kwanza hiyo mali vizuri mwanangu.
Oa mali imepoa hiyo.
Oa mwanangu.
Oa balia.
Wewe kwa msaliti mwanangu kitimbu mwanangu, msaliti. Kitimbu rafiki yetu.
Oa. Oa Kitimbwe.
Ah, siamini.
Oa mwanangu matombolonyo.
Hapa nipo wapi hapa? Kwanza kuna nimefikaje? Msaada! Msaada! Msaada!